With the devil. Na sisi we are taking our time with the Lord. Amen. Kwa hivyo sasa wale ambao wanaenda kubatizwa ningetaka wakuja hapa haraka. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako.
Yes.
Kwa sababu mioyoni mwetu tunajua ni salama kwa sababu ya Yesu.
Yes.
Hatutaogopa hata ingawa tunakutana na mambo mazito, mambo ya kutuvunja moyo, lakini ni salama mioyoni mwetu kwa jina la Yesu.
Yes.
Baba, wapendwa ambao wamekuja mahali hapa, ambao tunaenda kuwabatiza siku ya leo, asante kwa ujasiri ambao wamechukua. Tunaomba Mungu tunapofanya ibada watabarikiwa, watapokea Roho Mtakatifu, watapokea kibali kikubwa, na yale mambo yatakuwa ikiwasumbua tutakawatumbukiza kwenye maji. Hayo mambo yaende nayo maji kwa jina la Yesu. Mungu awabariki, Mungu atetee kwa jina la Yesu. Twasema ni asante, tuondoka mahali hapa na baraka, tutarudi hapa na baraka zingine za ubatizo. Kwa kushukuru twasema ni asante. Haya maombi tunafunika na damu ya Yesu, nasi tunajifunika na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Sasa nataka nani Reverend atuambie, mnaona vile anapendeza? Anapendeza, apendezi? Anapendeza, apendezi? Haya, Reverend toka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bishop makofi. Pigie makofi. Amefanya kazi kubwa. Nasema hivi, tunaenda mtoni haraka haraka. Tunatoa sadaka na fungu hapa, tukimbie mtoni. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu, tunatoa sehemu yetu kama dhabihu madhabahuni mwako, maana maandiko yanasema usikuje mkono mtupu. Bwana, hata walio na sadaka na zaka watatoa. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana hata Mwokozi wetu nimeomba. Amen. Umefanya makosa wewe. Tutoa haraka haraka, tutoa haraka haraka, njoo.
Wewe ni Adonai, Yesu wangu, wewe ni Adonai, Yesu, Yesu.
Sadaka ya kawaida na fungu lete hapa. Tutoa haraka haraka, tunaenda mtoni. Barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa kwa jina la Yesu. Aliye na baraka haraka haraka na sadaka. Sadaka haraka haraka.
Worship you, Lord.
Hata shilingi moja haina shida. Asante, asante, barikiwa.
Neba ya ng'ate ya dunia.
Toka, sikae.
Kidogo tu polepole. Ni hapa eh?
Wacha alete mti kwanza.
Wanatokea wapi? Hapa hivi eh?
Nje? Wewe gomboli.
Sasa wachani tuombe.
Hebu.
Haya, tunyamaza sasa tuombe.
Naje?
Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki na kuliinua jina lako.
Ndio.
Hili jambo tumeliombea sio mwaka, sio siku moja ama mbili, la ubatizo wa siku ya leo.
Ndio.
Tunaomba Mungu ubatizo ukakubalike kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wale ambao hawajaokoka, wacha ubatizo ukawatie tamaa ya kumpenda Yesu na kubatizwa ili wakaurithi ufalme wa Mungu.
Ndio. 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 Amen.
Haya maji tuwabariki, na wale wote watakao kuja mahali hapa tuachilia baraka na neema za kitume.
Ndio.
Roho wa Mungu shuka mahali hapa, fanya kazi yako na ubariki watu wako.
Amen. Ndio.
Haya maombi tuwafunika na damu ya Yesu, na tujifunika na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Ni nani wa kutangulia?
Nani wa kutangulia?
Njoo. Na yeye ndio
Haya, akuja hapa.
piga magoti.
Watu watatokea hapa.
Si anastahili. Inastahili uwe pande hii.
Basi. Okay, ni upande huu. Chukua mikono.
Wewe kaa hivi.
Hivi eh?
Hivyo. Songa.
Sasa. Haya, shika. Ya.
Weka mikono.
Weka mikono.
Weka mikono hivi.
Weka mikono hivi.
Weka mikono hivi.
Alafu
Hivyo. Mapua haina shida.
haya.
Shika hapo.
Sasa waitwaje jina lako?
Vincent.
Vincent?
Vincent Okemwa.
Okemwa. Vincent Okemwa, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa watu waimbe nyimbo. Watu waimbe nyimbo.
Toka na huko.
Hilary Okedo na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa ondoleo la dhambi.
Kwa ondoleo la dhambi.
Amen.
Wako wapi wasichana? Wanaogopa.
Piga magoti.
Unaitwa?
Bivon.
Bipon Maina. Tukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi.
Kwa ondoleo la dhambi. Mkingo bwana.
Pole pole.
Huyu asimame tu.
Hebu tuone kama anaweza piga magoti.
Asimame tu.
Unaweza piga magoti kabisa.
Hapana, asimame tu.
Haya. Okay, unaitwa? Kwa kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi. Kwa jina la Yesu. Haya. Leta kwamba kwa kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi. In Jesus name. Haya, nani anashikilia?
Njoo. Njoo. Nani ayotambo kaburi?
Sofia Okemwa, tukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kuondolewa dhambi.
Nomuyale omwana Nyasaye nomuyale.
Kwa jina la Yesu simama.
Mwana Nyasaye nomuyale. Nomuyale omwana Nyasaye nomuyale.
Mshikilieni kwa sababu wengine watajazwa na Roho hapa.
Simba ya Yuda tomorake.
Kuja polepole, usipige sana.
Mchukue pole pole.
Nomuyale omwana Nyasaye nomuyale.
Mshikilieni.
Ah, ngiki abandi.
Reverend Lenana, tukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu simama.
Kwa jina la Yesu simama. Haya. Mshikilieni, si mnamshikilia. Sasa nyinyi mnaangalia.
Hakuna haja apige magoti.
Piga magoti.
Tunaweza hii.
John Mokoro, tukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kuondolewa dhambi.
Usimame kwa jina la Yesu.
Simama kwa jina la Yesu. Mshikilieni hapo. Nani mwingine?
Ngoja
Mshikilieni, mshikilieni. Haya, ndio huyu mwingine.
Haujawahi batizwa?
Lamek.
Osongo. Lamek.
Lamek Osoro, tukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana kwa jina la Yesu Kristo, kuondolewa na dhambi.
Muya Nyasaye, muya Nyasaye, muya Nyasaye, ya Nyasaye, muya mono, muya mono.
Hapo wapi huyo mwingine?
Muya mono, muya mono.
Wamekwisha.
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 Hakuna mwingine hapa anataka kubatizwa.
Oh, muya liala.
Nani mwingine? Acheni tuombe. Baba, unalibariki na kuliinua jina lako. Huu mkutano umekuwa mkutano wa ajabu na mkutano wa baraka. Wale ambao wamekosa huu mkutano wamekosa on their own behalf, kwa sababu sisi tumefanya kazi yetu kama vile ulituagiza. Tulitoa posters tukazijaza kila mahali. Kwa hivyo hakuna mtu atakuwa na excuse ya kwamba hakujua kulikuwa na mkutano kama huu. Twakushukuru, tumeanza na wewe, katikati tumekuwa na wewe na tumemalizia pamoja na wewe. Asante kwa kutukubalisha tubatishe watu wako, wametoka hapa wamebarikiwa. Na wale ambao hawajaokoka imekuwa ni challenge kwao, hata wakiondoka hapa watajua kuna wokovu na kuna ubatizo. Bariki mchungaji Reverend Lenana Osongo pamoja na familia yake, pamoja na watu wa hii eneo, kwa sababu ya kunikubalisha tuwe pamoja nao.
Amen.
Twabariki hiyo ibada kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sasa acha Reverend awaambie vile tutafanya sasa.
Tutaenda huko juu, tukifika kanisani kuna lunch tukule. No, kabla ya lunch tunaingia kwa meza direct, haraka haraka. Meza ya Bwana tunaingia ndio tuende lunch. Alafu tutatoka huko, kuna ile laana ambayo bishop alikuwa amenazungumzia na kuja kuharibu ndio amalizie.
Amen.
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 Haya.
Simama. Yaani yeye ataendelea. Nataka zote tusimame tuwaombee hao. Nyosha mkono wako pande hii. Ngoja. Tunapoenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo. Bwana, sio lazima wala haingewezekana kwa nguvu za mwanadamu kwamba mtu angeishi apate ubatizo leo. Kuna watu ambao hawataki ubatizo, hawataki wokovu, wanataka kuishi kwa sheria zao, kwa jinsi zao, wamekataa mpangilio wako. Lakini hao wamenyenyekea, wakakubali kuona aibu kutumbukizwa majini mbele ya watu wengine. Hawakujiita jeuri, hawakujiita wanaojua. Bwana, unasema anayenyenyekea na kujishusha wewe unamuinua. Mbele yangu kuna watu ambao leo wamekataa maisha ya zamani ya usherati, ya uzinzi, ya uchawi, ya kila aina ya matendo ya dunia. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu tembee na wao, usiwaache Bwana. Ninaomba uwaondolee mikosi kwa sababu ya ubatizo. Ninaomba kwamba wapate msamaha kwa sababu ya ubatizo. Ninaomba wajazwe na Roho Mtakatifu kwa sababu ya ubatizo. Naomba vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo uliwaandalia kabla ya wao kuumbwa, sasa ile kipawa shuka. Wengine wawe manabii, mitume, walimu, watu waimbaji. Mungu atendee. Wewe ni Mungu, Sema tuombe tutapewa. Nami kama mchungaji na mtumishi wako, kwa niaba ya Bishop, ninawaombea baraka, ninawaombea anointing, nawaombea kuinuliwa na kulindwa. Kama kuna shida aliyo nayo mtu kupitia kwa huu ubatizo, Bwana, hiyo shida na iteremke na maji iende kusimuni. Ninaamini wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na hata Mwokozi wetu. Amen. Ubarikiwe kwa jina la Yesu, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Mchungaji, barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Haya, mugeuke muangalie huko. Mugeuke muangalie huko mkiwa laini. Wacha hiyo. Ni wangapi pamoja tunawakaribisha hawa kuwa washirika pamoja na sisi kwa Pasaka na kwa mambo mengine, tuwajue kama mmoja wetu. Wangapi wanakaribisha kwa kanisa kwa jina la Yesu? Hebu tuone. Hebu inua hiyo mikono juu. Baba wa mbinguni, umeona kanisa imeinua mkono kuwakaribisha kuwa washirika pamoja na wao. Naomba umoja na ushirika wa Roho Mtakatifu kati yao, upendo uwe kati yao. Pepo kisirani ambaye analeta mtafaruku, ananyemeleza mambo yasiyofaa, ninakataa, ninalaani hiyo midomo yote ifungike kwa jina la Yesu. Bwana, bariki kanisa lako, ninaomba utende kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na hata Mwokozi wetu. Amen. Haya, enda mkae.